Ujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba ubuheri wa afya tangu juma lililopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Kilimo ni chenye manufaa maradufu, haswa iwe unafuga mbuzi ama ng'ombe wa maziwa. Kwa kujiendeleza yeye na jamii kwa jumla, tulimpata mkulima mmoja eneo la Kitengela ambaye anafuga ng'ombe wa maziwa ili kuendeleza kilimo. Alianzaje kufuga mifugo wa maziwa? Karibu shambani ujionee.
Hapa ni eneo la Kitengela. Eneo hili wakazi wengi ni wafugaji wa ng'ombe. Bishop Grace ni mmoja wa wafugaji. Yeye si mfugaji tu bali pia mkulima shupavu. Hadithi yake nayo ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ilikuwa ndani yake tangu kitambo sana.
Hadithi yangu ya kuingia kufuga ng'ombe ilianza tu na desire, isipokuwa wakati nilikuwa ninaishi mahali pengine nilikuwa nimewafuga, lakini nilipohamia mahali hapa ikawa sasa mtu umezoea maziwa ya kujikamulia mwenyewe, hawezi kukaa bila. Na ikawa tu kila mara nikinunua maziwa supermarket nasikia yananiudhi, kwa sababu unajua kuna mengi yametolewa ndani yake, so unajikuta ya kwamba hiyo maziwa tu haikupi ile ladha. So nikawa na hiyo desire ya kuweza kufuga ng'ombe, nikawa na desire ya kufuga ng'ombe, na nikawa niko na mradi wa kuku. Nilikuwa na kuku wengi wa kienyeji, nilikuwa ninawauza. Siku moja nikasema siku yangu ya kufuga ng'ombe imefika. So nikaamua kuuza hao kuku wote, nikanunua ng'ombe wawili, nikaanza na wao.
Ng'ombe wake ni aina ya Friesian. Yeye alianza na ng'ombe wawili tu na pole kwa pole wakaongezeka. Mara ya kwanza alitueleza hata hakuwa amejenga nyumba hii maridadi kwa ajili ya mifugo wake.
Kwa sasa hivi ng'ombe ambao niko na wao si wale tu ambao nilianza na wao, baada ya muda walizaa, ndio maana naona niko na ndama wawili ambao ni wakubwa, lakini nikaongeza wengine baada ya kujenga, nikaongeza nikawa na ng'ombe karibu wa saba ambao sasa ndio niko na wao. Na ng'ombe wangu ambao niko na wao sasa, wakati wako katika piki yake, wakati ameshajifungua, unaweza kukamua mpaka kwa siku moja karibu 20 to 30 liters.
Si rahisi kuona ng'ombe wengi wamejengewa nyumba nzuri, na hivyo tulitaka kujua mbona aliamua kuwaweka ng'ombe wake mahali hapa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ng'ombe, jinsi unavyotaka kitu kizuri kutoka kwa mahali pale, lazima ukijengee. So nikaangalia hawa ng'ombe wakiwa wa fresh ni ng'ombe ambao wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kuwekwa vizuri ili pia nao wakupe maziwa vizuri. Na kwa sababu ni ng'ombe ambao ni wa zero grazing, si ng'ombe ambao wanazunguka zunguka kujitafutia, kabidi niwajengee mahali pazuri, mahali pa kulala, mahali pa kukulia chakula, mahali pa maji, mahali pazuri pia kuavoid magonjwa kwenye miguu yao, mahali ambapo unaweza kuosha na kuweza kuwa na mahali ambapo wanaweza kukaa panapendeza.
Mbali na malazi, chakula ni jambo lingine muhimu kwa ng'ombe wa maziwa, haswa kama unazingatia mpango wa zero grazing. Ng'ombe hawa hulishwa mara mbili kwa siku na wakati mwingine mara tatu kwa siku.
Wanapo tu amka asubuhi, chakula ya kwanza wanapata kuandaliwa, unakuta ni kuna napier grass, tuko na nyasi ambao tunakuwa tumenini, aidha tumelima ama tumenunua, ambao ziko katika bales. Pia tuko na chakula kingine tumepanda shambani, so hapo tumepanda napier, tumepanda desmodium, tumepanda lucerne, na zaidi ya hiyo pia tuko na mahindi ambayo tunaitengeneza silage. So hiyo ndio comparison ya chakula ambayo tuna feed ng'ombe wetu. Na zaidi ya hiyo, apart from kuwapatia hiyo nyasi, kuwapatia hiyo malisho mengine yale ambayo yako, unakuta pia kuna minerals wanazozihitaji. Kama ng'ombe wa kukamuliwa lazima wapatie tunaita dairy meal, tunawapatia hiyo, tunawapatia chumvi, kuna ile chumvi ya chakula, chumvi ya maziwa, pia kuna wale wengine ni wale tunawapatia, yani unakuta ng'ombe wako na malisho tofauti tofauti. So wale wa kukamuliwa unapatia dairy meal kwa sababu ya chakula yao ili wakupe maziwa mzuri.
Tulikutana na Peter Muraya katika shamba hili la Canaan Farm akiwa katika pilka-pilka za kukata nyasi, na alitusimulia kifupi kazi anayofanya.
Anafanya kazi ya kushughulikia ng'ombe, Feed, kukamua na mambo mengine kama kushughulikia gas, biogas.
Kama tu binadamu, ng'ombe pia hupenda chakula kitamu na chumvi pia. Basi, mbali na napia tu, wachanganyie na hay kidogo na molasses. Iwapo una kifaa hiki cha kukata nyasi, basi kazi yako ya ufugaji itakuwa rahisi. Moraya alitufafanulia kiasi umuhimu wa lishe bora kwa ng'ombe.
Kama unavyoona hapa tuko na Napier grass na tunachanganya na lucerne, desmodium na dry matter kama vile hay. Na tukichanganya, wakati tumechanganya, wakati tunafeed tukiweka pale kwa katika nini zao za nini za kukulia, tunachanganya na kitu tunaita molasses ndio isaidie mambo na digestion. Na tukichanganya tunachanganya na vitu zingine kama concentrates ikiwemo dairy meal, maize germ, cotton seeds na minerals. Katika kwa ng'ombe za maziwa sana sana tunapeanga carbohydrates na protein ndio waweze kutupea maziwa vizuri. Ndio maana tunachanganya green matter na dry matter ndio waweze kutupea income vizuri ya maziwa.
Vile tu wewe hufurahia kulala kwa malazi safi na yaliyokauka, pia ng'ombe naye hupenda comfort hiyo hiyo. Na ni kawaida kila mtu hutunza kitu chake cha dhamani vizuri. Wakiwa wa dhamani sana, ng'ombe hawa wana malazi.
Kila kitu kizuri uko nacho lazima ukitunze. Ng'ombe pia wanataka comfort. Vile wewe ukilala kwenye mattress yako unasikia umelala vizuri. Zaidi ya hiyo unawapatia comfort, na ndipo tumewawekea mattress nzuri ambazo uzuri wa hizo mattress kwamba zinaosheka. Wakilala asubuhi unazitoa, unazipiga maji, maana wameundwa na material ambayo ni nzuri, ambao wakilalia ukiosha tu ni rahisi kuosha na inatumika tu hata baada ya dakika zingine. So na hiyo inawasaidia wanalala wakiwa comfortable, hawawezi kuumia katika mili yao, ngozi zao hawezi kuchipuka kwenye miguu, kwenye mwili. It's just for that comfort, wakilala wanaamka wakiwa sawa.
Si ng'ombe tu, bali hata ndama wao wamenawiri na wanapendeza. Lakini hilo halimaanishi mambo huwa shwari kila wakati. Magonjwa ni changamoto ambayo hukabili wafugaji wengi.
Kuna changamoto katika area ya magonjwa, maana kipindi kimoja tulipokuwa tukifunga mwaka tukifungua, kukawa kuna outbreak ya foot and mouth katika Kajiado County. Hata ilikuwa katika news na mambo mengine yale. Na huo ugonjwa ikawa pia kuna hiyo kipindi nyazi ndio walikuwa wengi na nilikuwa na nyazi shambani. So nikatoa ng'ombe zangu wakaenda shambani. Kumbe katika kwenda hivyo kulikuwa na ng'ombe wamepita wako infected. So hawa wakapikwa ugonjwa foot and mouth. Na huo ndio ugonjwa ambao ulitupatia shida kubwa. Katika magonjwa yale mengine hatukupata shida sana, lakini waliposhikwa na huu ugonjwa wa foot and mouth, na before hata wapatiwe, maana tulipoambiwa kuna outbreak tukawapatia injection ya kuweza ku protect against it. But with the time I think that immune also went down. So wakashikwa na huo ugonjwa. Waliposhikwa na ugonjwa kwa miezi miwili walikuwa wako chini, sababu ni ugonjwa unamshika kwenye mdomo, anamwaga kamasi, haezi kula na kaa hivyo, na hata kukata maziwa akakata kama miezi miwili. Tunapoongea hivi ni kurecover tu, amerecover kutoka katika huo ugonjwa. So huo tu ndio ugonjwa niliona ukiwa na changamoto kubwa. Alafu ugonjwa wa pili ambao unaweza kukupatia changamoto ni wakishikwa wale wanakamuliwa mastitis. Hiyo nayo ndio changamoto kubwa, ambao kama yule anakamua akiwa si mtu msafi ama kuwe kuko na hizo outbreak ya magonjwa kama yale, hiyo pia inaweza kukusumbua. Na mastitis, kama kuna moja amekuwa akitibiwa hivi karibuni, anakata maziwa na anakuwa na challenges, lakini it's treatable na ng'ombe tukimtibu vizuri anaweza kurecover haraka. Haiwezi kuwa ni kitu kibaya, lakini it also drain kwako kwa sababu ya matibabu.
Suluhisho moja ya magonjwa ni kuzingatia usafi. Magonjwa mengi hupenda mahali pachafu. Hakikisha ng'ombe wako ni wasafi, mahali wanapolala na kushinda ni pasafi.
Ng'ombe hutaka usafi, maana magonjwa pia yanatokea katika uchafu. So sisi hapa ili ng'ombe wetu waweze kukaa wakiwa sawa. Kumbuka pia ya kwamba ng'ombe lazima utampiga dawa sababu ya kupe, maana kupe pia ni, I think kuna magonjwa yanayokuja na kupe ambao ni hatari sana, yakishika ng'ombe wako anakufa.
So lazima uhakikishe kila wiki wanapigwa dip, wanasprayiwa kabisa vizuri. Inachukua muda maana kuwapiga wote unawaspray kabisa kabisa. So katika hiyo kuwaspray, hiyo ndio sehemu ya kuondoa hayo kupe na pia kuwaweka wakiwa clean katika miili yao, wanakuwa wako wasafi. Na pia wafanyikazi wanao deal na ng'ombe pia nao tunahakikisha ni watu wasafi, mtu mwenyewe ni msafi kama mtu, na pia katika mahali ng'ombe wanakaa ni mahali pasafi. So tunaweka hygiene ya juu katika maisha ya ng'ombe kwa sababu ya kuzuia mambo kama yale maambukizi ya magonjwa, uchafu kuleta magonjwa. So lazima umaintain cleanness. Pia wakati unapomkamua lazima umkamue. Sisi tunatumia maji ambayo ya maji moto ambao sasa anamuosha na hiyo maji vizuri, alafu anamkamua, akimaliza anamuosha vizuri, anamwacha ng'ombe akiwa msafi.
Maziwa ni faida kubwa sana kwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Yatakusaidia wewe na jamaa yako na kuuza pia.
Katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, faida kubwa ambayo tunaipata ya kwanza ni ya maziwa yenyewe. Mahali hapa tunaishi, demand ya maziwa, maana tunakaribia town, iko juu sana. Hapa upande wa kwetu maziwa lita moja ni shilingi 60. Najua sehemu zingine iko chini, lakini hapa iko bei iko juu ya maziwa. Lakini naye katika hiyo ujue pia gharama ya kuwa feed pia tunaipata. So hiyo ndio faida kubwa sana tunaipata kwenye maziwa. Ya pili ambayo tutaipata ni waste ambayo inatoka kwenye ng'ombe. Hiyo waste nayo tunaikusanya, zaidi ya kwamba inaweza kuwa ni mbolea, inatupatia gas. So hiyo ndio amanga faida kubwa. Then baada ya gas, hiyo uchafu wa ng'ombe ni mbolea, tunaitumia kwenye shamba, inakuwa pia ni ya baraka kwetu.
Mbolea ni faida nyingine ya ng'ombe, haswa iwapo una shamba, kwani hutapoteza pesa nyingi kwa kununua mbolea. Biogas ni faida nyingine ambayo wafugaji hufurahia. Unapoamka asubuhi, ng'ombe huwa ametoa kinyesi kingi sana, na kwa kuzingatia usafi, lazima ukifagie na kukizoa chote. Hivyo ndivyo utengezaji wa biogas huanza.
Kwanza kabisa lazima tuchukue uchafu wote ambao ng'ombe wameweza kutoa na tuweze kuikusanya katika mahali ambapo tunaikusanya pahali pamoja. Tunaiweka pale, alafu kisha baada ya kuweka tunaweza kukusanya pia yale maji mengine katika clean up. Clean up ya kwanza una clean bila sabuni. Una drain kabisa huo uchafu, unaokusanya hiyo maji mahali pamoja ambao hakuna chochote kinachanganywa, tu ni uchafu ambao uko kwenye maji. Alafu uchafu tunaukusanya hayo maji, tunamwaga mahali ule uchafu mwingine upo, kisha tunaukoroga kabisa. Tukishaukoroga tunaachilia, then unaingia kwa tangi moja kubwa inaitwa biodigester. Inapoingia pale sasa ndio hiyo gazi inatengezeka. Na unakuta katika hiyo mtungi umetengenezwa kwa njia spesheli. Kule chini hiyo mjengo umejengwa na matofali. Maana hapo jua matofali yana umaana mwingi kwa sababu ni mchanga kwa mchanga. So unashikana vizuri, alafu unajengwa. Ukija kumalizia kwenye mdomo wa huo mtungi umewekwa clay, ule udongo ambao ni wa kufinyanga. So unawekwa. Sasa hiyo clay ndio inazuia any leakage ya chochote kile. Alafu sasa pale ndio gasi inajitengeza pale kwa sababu kuna wadudu ambao wanaenda pamoja na ule uchafu wa ng'ombe. So wale wadudu wako na zile, tunasema nini? Wako na wadudu wadogo wadogo ndani. Sasa hao microorganism wanapokula huo uchafu wanaovunja vunja, sehemu ya kwanza itatoka ni gas ambayo tunaicollect na tumeweka pipe yake mpaka kwenye nyumba. Waste itakayobakia inaenda katika mtungi mwingine ambayo iko ready for discharge kwenda katika shambani kukua manure.
Gas wanayopata kutoka kwa biogas, wao huitumia katika matumizi yao pale nyumbani.
Gas sasa ile inayotoka katika biogas tunaitumia kwa kupika. Na kitu nimegundua na ni ajabu sana, hiyo gas hata ikileak si hatari katika environment. Ukiangalia hizi gas zingine kama hizi zenye zinatoka kwenye petroleum, ikileak tu kidogo ukiakisha kiberiti itawaka. Lakini hii hata ikileak by an accident, unakuta ya kwamba tu ina leak na inaenda kwa environment na inaisha, haina madhara. Ni gas ambayo kupika, utapika chakula yote, utapika kidheri, utapika maharagwe, chakula muda mrefu, utapika chakula yote ile, haina moshi. Maana watu wengine wanafikiria inaweza kuwa iko na moshi. Haina moshi, iko pure, ni safi sana. So ukiona ikipika, inapika nyama, inapika muda mrefu. Na wakati mwingine gasi inakuwa nyingi kiasi kwamba lazima Uone namna ya kuirelease. So tunafikiria in the future we can be able to kusanya hiyo gas tuweke kwenye mitungi na mtu anaweza kuuza. Lakini kwa sasa hivi si tunatumia kwenye nyumba, wafanyikazi wangu pia wanatumia hiyo gas kupika nayo.
Mwanzoni walipoanza, kwa sababu walikuwa na ng'ombe wawili tu na biodigester yake ni kubwa, walikuwa na changamoto ya kupata kinyesi cha kutosha, hivyo ilikuwa inawabidi kuomba kinyesi cha mifugo kutoka kwa jirani.
Lakini kwa sasa hivi tangu nilipoongeza ng'ombe sijakuwa na changamoto hiyo. Na ikiwa tu by chance hiyo gas itaenda chini, lazima nifuatilie nijue kuna nini. Je, wafanyikazi wangu walikoroga gas asubuhi vile inavyohitajika ama jioni vile inahitajika, ndio gas imeenda chini ama nini? Wakiwa wamefanya kila kitu ambayo inahitajika na ikawa gas haitoki vile inavyotakikana, nitajaribu kufuatilia katika kujua kwao kunaweza kuwa na nini. Maana mtu mmoja mfanyikazi anaweza fanya makosa akaweza vile nisema katika kuosha kwa kwanza haezi kutumia sabuni, kwa sababu hiyo sabuni kaingia kwa biodigester itaenda iwe zile organism zote ziko pale. So ninahakikisha ya kwamba ninajua ni nini kifanyika, maana wadudu wakifa, hiyo ndio mwisho wa gas. So kuna hizo mambo lazima uangalie ndio ujue gas ilikuwa affected na nini, kwa nini haikutoka vile inahitajika, kwa nini sio nyingi. Hizo makosa kidogo kidogo unaangalia, maana baada ya hao kutoa huo uchafu watarudi sasa, wataziba ile njia ya kutoa maji ya kwenda kwa biogas. Sasa iwe ni drainage inaenda shambani, kwa sababu hiyo sabuni inaweza kuharibu, ama chemicals zile tunatumia kusterilize zinaweza kuwa very harmful kwa microorganism. Hiyo tu ndio challenge peke yake, bure hakuna lingine. Kukiwa ng'ombe wako, as long as ng'ombe wako, gas iko. Na hiyo ndio among the second highest benefit, if I can say maybe the first, ya kukuwa na gas. Unajua gas saa hizi, watu kama sisi ambao tunakuwa na familia kubwa, una wageni, unakuta unaweza kutumia mtungi wa 16 kg kwa wiki 2 ama wiki 3. Hapa hivi, hiyo gas mimi situmii makaa. Ninajua sasa nyumbani lazima uwe na makaa, ukuwe na hiki. Sisi kwetu hakuna, sijawahi nunua nini, hata nikinunua makaa pengine ya kuchoma nyama tu.
Hapo awali alikuwa akikamua mbuzi, lakini hivi sasa amewafuga kwa ajili ya nyama tu.
Mbuzi wangu vile nilivyokuambia, ni mgeni akiingia sitakuwa na hofu sana. Huo mbuzi tutamshika pale, tutamchinja na tutamkula. So unajua mkulima naye, mi huwa nasema kile nataka tu kusikia kwenye masikio yangu, nataka kusikia sauti ya ng'ombe, sauti ya mbuzi, sauti ya kuku, sauti ya hiyo mayai pale. Kuna mbuzi wengine ni wa maziwa, wakati mwingine nilikuwa nakamua, tunaikunywa na inakuwa ni ya baraka. So mbuzi, kondoo kuwafuga pia ni sehemu ya utajiri. Utauza, mtoto aende shule.
Mwito wake kwa wakulima na wafugaji ni kutoahirisha kuingia katika kilimo ama ufugaji eti kwa kukisia ni kazi ngumu ama unahitaji kuwa na sehemu kubwa ya ardhi ndio ufanye kilimo na ufugaji.
Ukijaribu kuangalia hii project ambayo niko nayo ya ng'ombe, imekalia tu sehemu kidogo ya hii shamba, maana hapa nyumbani tuko na eka moja tu. Na ukiangalia eka moja kuna zaidi ya ng'ombe 15 wako hapa, wale wa kukamuliwa wakiwa ni ng'ombe 8, wale wengine ni ndama, wale wengine ni wale wa kiume ambao ni wa kuuzwa. Na wamekalia katika sehemu ama naweza sema a 16 of the land or maybe a 32 of the land. Na hapo kuna ng'ombe, kuna biogas, na bado niko na garden mahali nalima, pia nimefuga mbuzi wangu pale, wakondoo pale, ili hata kukiingia mgeni wa ghafla unamchinjia na anakula na anafurahia. So mimi nawaambia wakulima, wakulima jameni, tuache kusema mashamba ni madogo. Maana hii mahali ng'ombe wamekalia, kama ingekuwa tu ni project ya ng'ombe, ningejenga kanyumba kangu ka kuishi kando yake tu. So kwa hiyo a quarter of land, utaweka ng'ombe wako, utaweka mbuzi wako, utaweka biogas na mahitaji ambayo uko nayo yote yataweza kusuluhishwa na hiyo maziwa. So nasema maziwa itakupatia pesa, utaweka tabasamu, utalipa school fees ya watoto, utaishi maisha mazuri. Na kama mimi mchungaji, unaona kuna hizo changamoto na watu wanaweka tu wanasema mchungaji anakula tithe. Lakini sasa mimi nitakulia tithe wapi? Na heli niko na ng'ombe wangu hapa. So hata kazi yangu naifanya comfortable kama mchungaji, kwa sababu kuna mahali riziki nyingine inatokea na inakuwa ni ya baraka. So shamba si lazima uwe na maekari mengi.
Hapa tunafanya zero grazing. Nyasi kuna wakati nanunua nje, ninaweza lima mashamba nje. Pia tuna mahindi ambayo tunaweka kama kwa silage, na hiyo kazi yote inawezekana. So wakulima waweze kujua it is manageable. Kazi ya ng'ombe unaiweza na itakusaidia, italipa mfanyikazi, itakulisha, itakusomesha watoto na itakufanyia yale mengine na itakuwa ya baraka.
Kabla ya kumwacha Bishop Grace akiendelea kuwakagua na kuwatazama ng'ombe wake, macho yetu yalivutiwa na mabano ya majina katika masikio ya ng'ombe hawa. Tulitaka kujua mengi zaidi kuhusu majina yao.
Ng'ombe wangu wako na majina kwa sababu lazima ku-identify kila ng'ombe na jina lake, maana hata rekodi tunaziweka kulingana na majina yao, ili unajua kama huyu ng'ombe, kama sasa huyu ambaye anaitwa Honey Bun, nilimpa hiyo jina kwa sababu she's a very beautiful cow, ana urembo wake na amezaliwa hapa, na in the next 2 to 3 months atakuwa anapata ndume sababu amefika katika umri wake. Wale wengine kuna mmoja anaitwa Zawadi, kuna mmoja anaitwa Malaika. Mtoto wangu, mtoto wa sister yangu anaitwa Malikia. Sasa anaposikia kuna ng'ombe anaitwa hivyo, kwake anafurahingi, anaona anampenda. So kuna Malaika, kuna Zawadi, tuko na Tawo, tuko na Hamburger, tuko na wana majina, kila mmoja ana majina yake. Wengine walikuja na majina yao wakija, na wale wengine tu ni mwanemu hapa kwa kulingana tu na jinsi umempenda, unampatia jina yake. Tuko na Esther pia. Esther ni mama mrembo sana, ana rangi nzuri. Wengine tu wanaitwa hivyo. Hata wakati watu walikuja, nilipokuwa naona tag zao nikiwanunua, nasema mimi nataka yule ako na hii jina, ako na hii jina kwenye kitabu. Na nilikuwa nimeona wameandikwa, nikasema nataka yule anaitwa Zawadi, nataka yule anaitwa Malaika, nataka yule anaitwa Esther, nataka yule anaitwa Tawo. Tawo ni Mmasai, yeye ni mama mmoja wa Kimasai mrembo mrembo hivi. So wana majina na majina yao tu ni ya kifahari, lakini ni mazuri kwa sababu ya kuweka record. Na pia ni wako very friendly. Unapowaona kama huyu mrembo, yeye tu anataka kuwa kwa kamera. Na ni wa kisasa, ni wa kizungu.